Yanga Africa wenyewe waseme tena vitu ambao unasema wewe, lakini kitu ambacho mi najua ofisini tulikuwa watu wa Yanga pale na upande wetu hapa tuliongea, alafu ni vitu ambavyo viko secret, so sidhani kama Yanga Africa wanaweza kutoa habari kama hivyo. Ndio maana nimekwambia hicho kitu ambao unaongelea sasa hivi sidhani kama ni kweli.
Kwa hiyo
Haiwezi kuwa vile hata kidogo. Yanga ni club kubwa ambapo ni maelewano, tumekaa tumeelewana na tumeshayamaliza.
lakini
Sio kweli.
swala la Jonathan Ikangalombo kuidai Yanga lipo, lakini sio kikwazo.
Hamna, yani hicho kitu kiukweli mchezaji kapewa kiasi cha pesa ambao walielewana na timu, na ile ambayo imebaki watamumalizia. Ni maelewano, sio kwamba mchezaji amesema aweze kucheza kwa sababu Yanga hawajampa hela, sio kweli.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Like Media, na huu ni wakati kama ilivyo nyakati zingine huwa tuko hapo kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ni za msingi kabisa uweze kuzipata kupitia hapa. Mimi naitwa Rugano Isaiah, nikukaribishe sana uweze kufahamu mengi ya kimichezo, lakini kikubwa sana utakuwa unajua katika dirisha dogo la usajili kulikuwa na usajili ndani ya klabu ya Yanga. Mchezaji Jonathan Ikangalombo akaingia kwenye dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao walijiunga ndani ya timu ya wananchi Yanga, akiwemo Israel Patrick Mwenda, lakini Jonathan Ikangalombo ni wachezaji ambao walijiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini mpaka leo hii hapa tunamuona Israel Patrick Mwenda akicheza, lakini kwa upande wa Jonathan Ikangalombo hajagusa nyasi kwa maana ya kuingia katika michezo ya kiushindani. Sasa tumemtafuta meneja wa Jonathan Ikangalombo tuweze kuzungumza naye hapa, na nimemtafuta akiwa yuko Kongo, nipate nafasi ya kuzungumza naye. Clovis Bashisha, kama unanipata vizuri hapo,
Nakupata vizuri kaka, mambo vipi?
habari ya muda huu,
Ya, tunashukuru Mungu kwa usalama.
habari ya Kongo?
Ya, Kongo tuko salama, na nie kule Tanzania,
Tanzania huko tuko vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa.
ya nie kule mnakula bata muda yoyote. Hapa Kongo.
Tunamshukuru Mungu, tunawaombea lakini sana huko Kongo mambo yenu yaende vizuri. Tunazidi kuwaombea, ni ndugu zetu nyie bwana.
Haya, asante.
Sasa tumekutafuta kikubwa sana ni kuhusiana na mchezaji wako Jonathan Ikangalombo. Alijiunga na klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo. Mchezaji mwingine ambaye alijiunga naye ni Israel Patrick Mwenda ambaye amepata nafasi ya kucheza katika michezo kadha wa kadha, lakini Jonathan Ikangalombo hajapata nafasi kabisa, watu hawajamshuhudia uwanjani akisakata zaidi ya kwenye mazoezi tu. Hebu tuambie shida ya Ikangalombo ni nini mpaka dakika hii hajaitumikia Yanga?
Eti mimi hamna kitu nitaweza nikaongea pale kwa sababu kila kitu kimeshaisha. So kocha tu ndo anajua siku gani atamchezesha Ikangalombo, na ni kitu ambacho tulikuwa tunajiuliza sisi wote, ila niliongea na mchezaji ameniambia yupo tayari kucheza.
Yeye yupo tayari, manake haumwi wala hana shida yoyote.
Yeah. Na kingine alikaa kwanza pia kwa sababu alifanya karibu miezi miwili ya kucheza, na kitu ambacho nimeona ni kama kocha alikuwa anamuandaa physically, mentality, labda ndo hicho, lakini kwa sasa hivi nadhani yuko tayari kwa sababu ameshafanya tayari miezi miwili ya mazoezi.
Kwa hiyo inawezekana tukamtegemea pia katika michezo inayofuata akacheza.
Yes, inawezekana michezo ambayo zinakaribia karibia hapa ataweza akacheza.
Lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa nazungumzwa kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho Walikuwa wamekubaliana na klabu ya Young Africans lakini hakukamilika. Inasemekana pia kulikuwa na mgomo ndani yake, mchezaji akasema siwezi kucheza kwa sababu hamjanilipa kiasi kikubwa cha pesa. Pesa aliyopata ni 30% tu.
Hizo habari umezitoa wapi?
Sasa ndio maana nimekuuliza kama meneja wake kwamba hizo habari vipi, zinawezekana labda ndio kikwazo hicho, pengine mnaficha tu lakini hamtaki kuzitoa wazi watu wakafahamu ukweli kuhusiana na hicho kitu ambacho kinazungumzwa.
Hicho kitu yani hamna kitu kama hicho, kwa sababu nilikuwa pale Dar es Salaam, tulifanya mambo yote ikaenda vizuri na alikuwa yupo tayari. So mi nadhani hiyo mambo ya mtandaoni watu wanaongelea, yani sio kweli. Sababu mi mwenyewe nilikuwa pale
Naam.
ya?
Swala la Jonathan Ikangalombo kuidai Yanga lipo, lakini sio kikwazo.
Hamna, yani hicho kitu kiukweli mkataba ya mchezaji inaelekeza, inaelewesha, yani ukisoma utaelewa kila kitu ndani. Yani haiko mambo ya kusema mchezaji hajapewa pesa, no, sio kweli. Mchezaji kapewa kiasi cha pesa ambao walielewana na timu, na ile ambayo imebaki watamumalizia. Ni maelewano, sio kwamba mchezaji amesema aweze kucheza kwa sababu Yanga hawajampa hela, sio kweli.
Lakini kuna kiasi kikubwa ambacho yeye anakidai, maana yake hapo natuthibitishia kwamba Yanga wanadaiwa katika pesa ya usajili pamoja na ile ya makubaliano ambao walifikia.
Hakuna,
Kiasi ambacho Ikangalombo anaidai Yanga ni kiasi gani?
hapana. Yani kila kitu ni makubaliano. Ikangalombo ni mchezaji mkubwa, Yanga Afrika ni klabu pia kubwa sana. So ikiwa anaingia makubaliano na mchezaji lazima atende haki yake. Tuliokaa tuliongea, mambo ya kwanza imeisha. Sasa hivi mchezaji yuko anaweza akacheza muda wote.
Kwa hiyo ule mgomo ambao mara kwanza aliufanya amelegeza, sasa hivi mambo yako vizuri tu.
Kwani mgogoro gani alifanya tena?
Mgomo inasemekana kwamba pamoja na mambo hayo umeyazungumza, ufiti na vitu vingine, lakini ni kutokana na hiyo pesa ambayo alipewa 30% mpaka dakika hii alikuwa hajapewa mzigo. Na wewe binafsi nilipata taarifa kwamba ulikuja Dar es Salaam, ulikuja kwa ajili ya kushughulikia hilo swala na umerudi Kongo bado halijakamilika.
Sasa kama hajakamilika, Young Africans wanaweza wakaniita nifike Dar es Salaam alafu nirudi kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulifika, mara ya pili tumekuja tena. Yani hicho kitu haiwezi kuwa vile hata kidogo. Yanga ni club kubwa ambapo ni maelewano, tumekaa tumeelewana na tumeshayamaliza.
Lakini nimeipata kutoka katika vyanzo ambavyo nina uhakika na hivyo vyanzo. Inawezekana kwa sababu ni meneja wa Ikangalombo, pengine unaogopa kuondoa mahusiano na Yanga, kusema ukweli. Huoni kama ukweli ukiuficha pengine unaweza ukawaumiza nyie, endapo kama Yanga itakuwa inashindwa kutoa pesa na nyie mnasema mmepata huku, kumbe hamjapata pesa.
Ukweli ndio ambao mimi naongea hapa kwa sababu labda Yanga Africa wenyewe waseme tena vitu ambao unasema wewe, lakini mimi kitu ambacho mi najua, ofisini tulikuwa watu wa Yanga pale na upande wetu hapa tuliongea, alafu ni vitu ambavyo viko secret, so sidhani kama Yanga Africa wanaweza kutoa habari kama hivyo. Ndio maana nimekwambia hicho kitu ambao unaongelea sasa hivi sidhani kama ni kweli.
Kwa hiyo kama ni siri, unashtuka kwamba siri mimi nimeipata wapi kwamba anadai pesa.
Ukweli ndo hii hapa, mi nimekuambia kiasi cha pesa tulielewana na Young Africans tayari, wameshaitoa na mchezaji ameshapokea tena, Ananunua nyumba sasa, hilo oni sasa kama ameshapokea pesa yake, ameniambia ananunua nyumba,
Ananunua nyumba wapi, Dar es Salaam au Kongo?
ananunua nyumba Kinshasa.
Nyumba ya maana kabisa.
Aliniambia tu atanunua nyumba, lakini sijui nyumba ya maana au nyumba sijui ya aina gani. Lakini mimi najua wachezaji wanapenda kukaa vizuri, maisha mazuri, yeye mwenyewe anajua.
Kwa hiyo kabla ya hapo hakuwa na nyumba Ikangalombo.
Alikuwa na cheza AS Vita, lakini hiyo ni mtu mwenyewe anataka kufanyia pesa yake tena nini
Kwa hiyo kwenye malengo.
ya kwenye malengo yake, labda anataka awe hata na manyumba hata 100.